Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Washikadau wa sekta ya elimu wanakongamana jijini Nairobi kwa minajili ya kubuni mikakati ya kuimarisha elimu ya kidijitali katika shule na vyuo katika eneo la Afrika Mashariki. Na kama anavyoripoti Robert Wanyonyi, kongamano hili lililowaleta pamoja wahusika kutoka mataifa ya Afrika Mashariki limeazimia kubuni jopo maalum la kuhakikisha kuimarishwa kwa elimu ya kidijitali katika mataifa hayo.
Wadau wa sekta ya elimu kutoka mataifa ya Afrika Mashariki wanakutana jijini Nairobi kujadili njia za kuimarisha masomo ya mitandaoni katika shule na vyuo kwenye kanda hii ikiwemo taifa la Kenya. Wazungumzaji katika hafla hiyo ya siku mbili ya Kenya EdTech Summit 2023 wanasema kuwa licha ya kuwepo maendeleo kiasi katika eneo la Afrika Mashariki, bado kuna mapengo mengi katika juhudi za kuafikia na kuimarisha masomo ya kidijitali. Lydia Mreithi ni naibu mkurugenzi wa kituo cha masomo ya hesabu, sayansi na teknolojia Afrika, CEMESTIA.
We reflect on the incredible journey we have undertaken and development in the field of education, and particularly our major is STEM education. And let us work together to ensure that every student, regardless of their background, has access to quality education.
Huku kongamano hilo likiingia awamu ya pili mwaka huu, mwandalizi wake Bi Jennifer Kota Otieno aliitisha ushirikiano na ukakamavu kwa wahusika ili kuhakikisha hakuna yeyote atakayeachwa nyuma katika safari ya kukumbatia masomo ya kidijitali Afrika Mashariki.
What it takes is really dedicated efforts to empowering the leaders of learning, which are our parents, our teachers, and our school leaders, to make sure that they have the skills and confidence to be able to use technology effectively to lead learning in schools or in homes. We also need localized tools and content that are aligned with our government's curriculum and actually make sense in the contexts in which they're being used. So if digital infrastructure is a challenge, how do we use low-tech interventions to meet the needs of the learners in that community?
Akihutubia kongamano hilo kwa njia ya mtandao, mkurugenzi wa kituo cha kimataifa cha kufuatilia nguzo za elimu GEM Bwana Manos Antoninis alishauri juu ya umuhimu wa kuwa na ushahidi kamili ili kuchochea maamuzi ambayo yatahakikisha masomo ya kidijitali yanaafikiwa na watu wote. Wazungumzaji mbalimbali katika kongamano hilo walisisitiza umuhimu wa kubuni miingiliano ambayo itasaidia katika kuafikiwa kwa masuala yote kiviwango kwa minajili ya kutambua mahitaji ya kila mkufunzi na mwanafunzi wake katika kuendeleza masomo ya dijitali Afrika Mashariki.
Everyone has the right to learn and prosper. For the Center of Innovative Teaching and Learning, we believe that technology will help improve the quality and relevance of education to help prepare youth to look for dignified and fulfilling jobs. When you start talking about policy stage, are our voices heard? Are the voices of the people who will use the education technology out in the rural areas, out in the villages, out in displaced areas, are their voices being heard?
Kongamano hilo lililoanza tarehe 20 hadi 21 Septemba linaazimia kuwaleta pamoja wahusika wa elimu ya kidijitali kutoka taifa la Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla ili wapate nafasi ya kujifunza kutokana na maendeleo makubwa yaliyopigwa na taifa la Kenya katika kushughulikia sekta ya dijitali kwa ujumla. Kwa mtazamo wa Dira kutoka jijini Nairobi nchini Kenya, jina langu ni Robert Wanyonyi.